Na napenda kuwashukuru nyote mnaoendelea kunipa sapoti. Tumekutana tena siku ya leo tena njema. Napenda tu niwashukuru nyote pande zote, nchi zote za ulimwengu mnaoendelea kunipa sapoti. Mimi naitwa Dominick Bugerula. Ya karibu tena kwenye channel yetu pendwa. Yes, leo tunaenda kujifunza kuhusu magonjwa ya ngozi yanayosababishwa na virus ya alafu kuna magonjwa mengine ya ngozi, yanayosababishwa na wadudu ectoparasite. Kwa hiyo tunaenda kujifunza maneno au magonjwa hayo. Yale magonjwa yanayosababishwa na virus na yale magonjwa yanayosababishwa na wadudu tunaita ectoparasites. Hebu tuanze na magonjwa ya ngozi yanayosababishwa na ectoparasite. Kuna scabies. Scabies kwa Kiswahili tunaweza tukaita ni upele. Ugonjwa huu huenezwa kwa njia ya kugusana, yani skin contact, na husababishwa na wadudu parasites wanaoitwa Sarcoptes scabies, ambavyo hujichimbia kwenye ngozi. Wanakuwa wanajichimbia kwenye ngozi. Hao ectoparasites ndio tunaita Sarcoptes scabies. La dalili ambazo unaweza ukaziona pale, vipele vyenye maji maji ndani, alafu kuna kuwashwa sehemu za mwili zinazoathiriwa, alafu hujitokeza zaidi sehemu za siri, hasa kwenye matako na kwenye pacha za vidole. Kwa hiyo mara nyingi unaweza ukajikuta kuna hizo maeneo, hususan we can call buttocks, pamoja na kwenye zile scapos, the hands, scapos hands. Kwa unaweza ukaona vipele viko pale, hizo ndio tunaita scabies. Na kuwasha kwenye matako au sehemu za siri na sehemu zingine zinazoathirika, vidonda, wounds, we called wounds, kama kuna maambukizi ya ziada. Tiba ya ugonjwa huu ni kwamba mgonjwa sharti aoge, maintain personal hygiene, akaushe maji kwa taulo safi na kusafisha, apake dawa ya upele aina ya BBE. Kuna ile aina ya BBE mwili mzima isipokuwa uso na kichwa. Kabisa unaosha vizuri mwili wako, alafu unapaka tu sehemu za mwili, lakini uso pamoja na kichwa hapana. Mgonjwa akae saa 24 bila kuoga. Arudie kupaka dawa siku 3 na ya 5. Mtoto chini ya miezi 2, kwa mfano kuna watoto ambao ni under 5 wana miaka 2, chini ya miezi 2, na kuna watoto wale ambao wana chini ya miezi 2. Sasa hawa atumie sulfur ointment 5% kila baada ya saa 24 kwa 3 days. Hapo mambo yatakuwa mazuri kabisa. Another thing, kinga zake, kinga itakuwa hivi. Tiba inayotolewa kwa mgonjwa itolewe pia kwa familia yote ya ili kuweza kunusuru ile hali, kwa sababu anaweza tukatriti kwa mtoto, lakini kumbe hii oga inaenezwa. Yes, hawa ectoparasites wanaenea kwa njia ya kugusana.
Kwa hiyo tunaweza tukatreat all family, close contact, hasa watoto. Nguo zote pamoja na za kitandani zifuliwe, zianikwe juani na kisha zipigwe pasi. Kama kuna maambukizi ya ziada, kwa mfano bakteria ambayo husababisha vidonda vyenye usaha, tunaita septic sores. Septic sores, unakuta kuna vidonda yani vinatoka usaha. Mgonjwa apewe rufaa ya kwenda kituo cha afya. Anaweza akawa tumemuona na tumediagnose, but tunamrefer na kumpeleka maeneo kwenye further management ili aweze kutibiwa vizuri zaidi. Tuna refer kwa sababu tunakuta labda unakuta kwenye huduma zingine ile management iko juu. Kwa hiyo tukimrefer maana yake anaweza kupata management ambayo iko vizuri zaidi. Na in case kama ni hivyo, kwa hiyo inabidi tumpe rufaa na mambo mengine yanaweza kufuata hivyo. Hizo ndizo ugonjwa wa ngozi unaosababishwa na nini? Na wadudu tunaita ectoparasite. Lakini tuangalie magonjwa ya ngozi yanayosababishwa na virus. Magonjwa ya ngozi yanayosababishwa na virus ni kama ifuatavyo. Naomba unisikilize kwa makini sana. Hii ni somo tu fupi ambalo tunaenda kulisikiliza kwa makini sana. Unaweza ukaelewa, you can get something for this lesson. Huwa tuna kitu tunakiita herpes zoster. Herpes zoster ni mkanda wa jeshi kwa Kiswahili, mkanda wa jeshi, na hii huwa ni shingles. Shingles unakuta umezunguka from the spine to the neck or inapita around. Ndio maana ya mkanda wa jeshi herpes zoster. Herpes zoster ni ugonjwa wa ngozi unaosababishwa na virus. Huu ni ugonjwa unaotokana na virus vinavyoshambulia kwa kufuata mishipa ya fahamu, tunaita nervous system, kwenye ngozi na kutoa vidonda. Unakuta there is a wounds, sehemu za ambazo zimeshambuliwa sana, unakuta kuna wounds. Na watu walio katika hatari za kupata ugonjwa huu ni pamoja na wazee, elders, ambao kinga ya mwili imepungua, declines of cells, walio na virus vya ukimwi na walio katika matibabu ya kansa, yes, kwa njia ya dawa au mionzi, rays, njia ya mionzi. Dalili za ugonjwa huu, cha kwanza kabisa, dalili hizi ni maumivu makali kama ya kuuguza. Maumivu makali sana kama ya kuunguza, yani unakuta anaumia ile sehemu, yes, kama vile anaungua, yeah, ndio hivyo. Alafu kunakuwa na ukurutu na au upele unaofuata mishipa ya fahamu na unakuwa kwenye upande mmoja. That's why nimesema kwamba inazunguka, inaweza ikazunguka sehemu hiyo hiyo au ikapita huku ikazunguka, lakini anahisi maumivu makali sana kama ya kuungua. Alafu anaweza akawa na upele, ukurutu unaofuata mishipa ya fahamu na unakuwa kwenye upande mmoja na hauvuki mgongo. Vidonda kwenye sehemu za ukurutu ni kama ugonjwa ni mkali na kinga ya mwili iko chini sana, iko chini sana. Tiba yake ni kwamba first of all, mgonjwa huyu atapewa dawa. Atapewa dawa na kupunguza maumivu, na baada ya hapo atapata rufaa. Atapewa tu dawa, atapewa dawa, dawa atapewa, alafu baada ya hapo tutampa rufaa kwenda katika kituo cha kutolea huduma Za afya ili aweze kuchunguzwa na kupewa tiba kamili. Hawa wagonjwa wapo na wapo, kwa hiyo tunawaona kabisa people wanao ugonjwa huu wengi wa herpes zoster, ya herpes zoster, pia herpes zoster, shingles. Wagonjwa hao wapo, kwa hiyo wapewe huduma iliyo bora kabisa. Tunawapa dawa za kupunguza maumivu, analgesics. Analgesics tunawapatia kwa ajili ya kuweza kupunguza maumivu. Then kama shida yake ni kubwa zaidi, anapata rufaa ya kwenda further management kwa matibabu. Yes, together. Hiyo ndio ilikuwa ni sehemu tu ndogo ya masuala ya ugonjwa wa ngozi unaosababishwa na virusi na ugonjwa wa ngozi unaosababishwa na wadudu tunaita ectoparasite. Na tumalizie na kipengele cha tatu ya magonjwa ya ngozi yanayosababishwa na allergy. Tuna allergic reaction. Magonjwa ya ngozi yanayosababishwa na allergy ni mengi tu, mengi sana, considerings ni mengi sana. Baadhi ya magonjwa ya ngozi yanayosababishwa na allergy na yanayotokea mara kwa mara ni ukurutu na vipele. Hiyo ni allergy. Dalili za ugonjwa huu haya ni vigumu kutofautisha na dalili za magonjwa mengine ya ngozi yaliyotajwa awali. Allergy inaweza kutokana na kugusana au kutumia vitu vifuatavyo. Kuna vipodozi, according to the allergy reactions, dawa mfano wa penicillins inaweza pia ikasababisha vyakula ambavyo watu wanakula, kuna majani, alafu kuna chamvua tunaita pollen grains, tuna manyoya ya wanyama, vumbi na chemicals. Hizo ni baadhi tu ya vitu ambavyo vinaweza vikapelekea mtu akapata allergy. Kwa hiyo dawa za allergy zipo pia, cetirizines, Piritons, chlorphenamine kwa jina lingine, chlorphenamines na kadhalika. Hizo zote zinaweza zikakusaidia kwa ajili ya kupunguza hiyo allergy reaction. Na zingine zipo za kupaka, zipo za kupaka ecto creams, ointments, pia hydrocortisones zinaweza zikakusaidia kwa ajili ya kufanyaje, ya kupunguza hizo allergy reactions. Yeah. Kwa kweli nilivyosema awali ni hizo hydrocortisones, tuna betamethasone ointments. Hizo ni baadhi tu ya dawa ambazo zinaweza zikakusaidia kwa ajili ya kupunguza hizo allergy reactions. Naomba tu niishie hapo. Ya Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza kwa somo fupi ambalo lilikuwepo kwa ajili ya kuelimisha jamii hususan katika swala la matibabu ya. Kwa hiyo kitu kingine cha msingi ni kumsikiliza mtoa huduma wa afya ili aweze kukupa tiba sahihi ya ili uweze kupata afya. Afya ni utajiri. Afya ni utajiri wako mwenyewe. Tunaita health. Afya yako ni utajiri wako. Afya ni kila kitu. Tunasema kwamba ni afya ni mtaji wa kufanya mambo mengine ya kijamii, ukiwa katika hali ya afya nzuri. Maana ukiwa unaumwa huwezi kufanya kazi, ukiwa unaumwa huwezi kufanya mipangilio yako ya kimaisha. Sasa ni kwamba mwe tu tunajali afya yako, jali afya, maana afya ndio kila kitu, na Mungu akiwa upande wako kila kitu kinawezekana. Niseme asante, Mungu awabariki. Endelea kukaa nasi katika chaneli hii. Dominick Bugerula, Mungu awabariki, asante.